Hizi zikamilika zitaboresha sana uwezo wa bandari ambao kwa sasa inahudumia tani 750,000. Ikamilika upanuzi huu itakuwa na uwezo kufanya mara nne zaidi kama tani milioni 3. Na bandari hii mnafahamu inahudumia kaskazini, Kilimanjaro, Manyara, Arusha, lakini nchi ya Rwanda inashusha malighafi za viwanda vya simenti hapa, lakini inaweza kuhudumia Kongo, Zambia na maeneo mengine. Bandari ndio inajenga uchumi. Pesa hizi zinazowekezwa hapa zitarudi kupitia kazi inayofanyika kwenye bandari hii.
Sasa tumebaini bandari bubu 653 ambazo inabidi tuzibinafsishe, na tunaenda kwa awamu. Tumeshaanza na hizo 20 ambazo nilizitaja, na baada ya hizo tutachukua tena awamu nyingine, lakini tunafanya kazi kwa uangalifu sana na kushirikiana na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo urasimishaji wa bandari bado unaendelea, kwa sababu tunaamini tukiwa na bandari rasmi tutaongeza mapato ya serikali, lakini pia tutaepusha matukio mengi ya uhalifu ambayo yanafanyika kwenye bandari bubu. Lakini pia tukirasimisha zile bandari bubu zitaleta maendeleo makubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunaendelea, ni zoezi endelevu na sasa hivi kama nilivyowaambia 20 tayari tumesharasimisha katika hizo 600. Una wataalamu kutoka nje 45 tu, lakini wataalamu wengine 453 wameajiriwa kwenye mradi, na kadri unavyoendelea kushika kasi ajira zaidi zinafunguka. Hizo ni za moja kwa moja, acha zile ajira ambazo sio za moja kwa moja. Hoteli zimepata biashara, mamalishe na babalishe wanapata kazi na vibarua wengine. Kwa hiyo mradi umeleta manufaa makubwa sana kwenye ajira.